Wa sheria, mimi ni mojawapo wa viongozi wa bunge. Ndio maana kwenye sheria ile ya uendeshaji wa bunge la Tanzania, over and above mshahara wangu wa kawaida kama mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani, nilikuwa napewa posho ya madaraka kwa sababu ni kiongozi wa bunge, na ndio maana nilipewa nyumba ya bunge katika sehemu ya makazi ya viongozi wa serikali.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa nakaa kwenye compound moja na viongozi wengine wakubwa.
Mhm.
In fact wabunge ambao nafahamu walikuwa wanakaa mle ni mimi na naibu spika huyu Tulia Ackson, na majengo mengine walikuwa wanakaa mawaziri na makatibu, watu wakubwa wa serikali.
Mhm. Mhm. Ndio.
Haya majengo ya hatukupanga mtaani.
Ndio.
Hizi ni nyumba za wakala wa majengo ya serikali ya Tanzania, Tanzania Building Agency.
Mhm. Mhm.
Yamezungushiwa ukuta kote.
Mhm.
Kuna mahali pamoja tu pa kuingilia na pa kutokea.
Mhm.
Hiyo geti ya kuingilia na kutokea inalindwa na askari wenye silaha masaa 24.
Mhm.
Nilianza kukaa pale mwaka 2011, 2010 nilipoingia mara ya kwanza bungeni na kuteuliwa kuchaguliwa na chama changu kuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Kwa nimekaa kwenye majengo yale mpaka tarehe 7 Septemba 2017 niliposhambuliwa na nikaondoka nchini, sijaweza kurudi sawa sawa mpaka sasa hivi. Sasa
Mhm.
swali la kwanza kabisa ni ilikuwaje wauaji wale wakaingia kwenye makazi wanayokaa viongozi yanayolindwa muda wote na watu wenye, na askari wenye silaha? Waliingia unhindered, waliingia bila kizingiti kwa sababu ulinzi wote uliondolewa. Wale walinzi wenye silaha getini waliondolewa, geti ilikuwa wazi. Halafu kwenye majengo haya ambayo huwa tupo kila kuna several, kuna karibu majengo zaidi ya 10, apartment blocks.
Mhm.
Kila apartment block yake ina ulinzi wake pale chini. Ukipita, ukitoka getini kule penye walinzi, kabla hujaingia kwako, hapa pa kuingilia uli upande kwenye ghorofa ya pili nilipokuwa nakaa mie, kuna walinzi vile vile, na wao waliondolewa.
Mhm.
Sasa swali la kwanza la kujibiwa ni nani huyo aliyekuwa na uwezo wa kuondoa walinzi kwenye maeneo wanayokaa viongozi wa serikali ili wauaji hao waingie kwa gari na kuja kunimiminia risasi na kisha kutoroka?
Mhm.
Ni nani hao? Swali la pili, kwenye jengo lile nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa na waziri wa madini na nishati, huyu wa sasa anaitwa nani huyu wa Chato huyu?
Mhm. Mhm. Biteko.
Sio Biteko, the other guy.
Mhm. Mhm.
Yule mbunge wa Chato aliyemrithi Magufuli kama mbunge wa Chato.
Ndio, ndio.
Ni waziri wa nishati nafikiri.
Ndio, ndio.
Wakati ule alikuwa wizara ya madini ilikuwa haijatenganishwa na madini.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa wizara ya nishati na madini.
Na madini. Mhm.
Anakaa chini, mimi nakaa juu.
Mhm.
Kwenye block hiyo hiyo anakaa aliyekuwa waziri wa afya, Haji Mponda, Dr. Haji Mponda.
Mhm.
Anakaa juu pamoja na mimi. Chini yangu, immediately chini yangu anakaa katibu mkuu wa TAMISEMI, wizara ya nini, serikali za mitaa na serikali, tawala za serikali za mitaa na tawala za mikoa.
Mhm.
Sasa kwenye jengo hilo ukisimama nje kwenye parking lot, ukiangalia hapa juu pa kuingilia juu hapa kuna CCTV, na ile CCTV Ilikuwa inakuwa controlled from inside nyumba ya waziri wa nishati, huyu mbunge wa Chato, sijui kwa nini na msahau.
Mhm. Mhm. Okay, tutamtafuta. Sasa endelea.
Mimi nimeshambuliwa tarehe 7 Septemba. Tarehe 12 Septemba, 5 days after the attack, RPC wa Dodoma Giles Muroto, amestaafu juzi juzi hapa, hana hata miezi 2. Muroto akatangaza kwenye vyombo vya habari, ipo kwenye magazeti all over, kwamba jeshi la polisi limerecover CCTV footage ya kutoka kwenye jengo.
Tukio la eneo la eneo hili, ndio.
Yes. Yes. Mpaka leo jeshi la polisi halijawahi kusema ni hiyo CCTV ilikuwa na kitu gani na ilienda wapi. Kwa swali la pili ni hilo, where did the CCTV footage go? Hiyo ambayo RPC alisema tumeipata. Miaka 2 baada ya shambulio, unakumbuka nikiwa ziara Marekani 2019, waziri wa mambo ya ndani wakati huo Kangi Lugola akasema kwamba kwanza hakukuwa na CCTV wala hakukuwa na ulinzi, yale majengo hayalindwi.
Ndio.
But it took them 2 years kujikanusha wenyewe.